Niaje wasee, come with me as I travel back to Nairobi. Guys, wave to the camera. Sasa ni nini majamaa?
Lazima tuende.
Eh, lazima tuende. Najua kwa nini hamtaki kwenda. Nairobi bills zinatungojea hapa hivi, hatulipi rent, hatufanyi nini. Hata nyinyi mnajua lazima tuende tukapige mboka. Eh, tukuleni basi.
Hamtaki kuku?
Juu mimi ni dereto, lazima nikule wasee.
Ah, wakakataa kukula. Ikanibidi tu nikule kwa sababu hata NTSA wamesema madereva hawafai kudrive tumbo ikiwa uchi. Sorry, ikiwa tupu. Yeah, so nilikula tu wakiniangalia mpaka vile nilimaliza.
Twendeni, twendeni, namalizia. Anzeni kuweka bag kwa nini, kwa gari.
Yani safari imenyamaza mpaka tunaona sunrise kwa umbali na hakuna mtu ana comment. Finally nimepata mtu anaweza nijibu. Happy New Year. Anywho, kabla safari ianze, lazima tuhakikishe tumekunywa mafuta, atuangalilie mbele inakaa namna gani, atupanguzie kioo. Oh, na msiulize, msiulize hapa ni wapi, niko Rubis Kapsabet and voila, safari iendelee. Ngoja, kabla safari iendelee, nilikuwa nimebeba my niece, nimdrop hapa Kapsabet. Yako university, sitawaambia ni gani, lakini najua mnajiuliza university na magunia, na magunia. Amebeba omena, amebeba mandizi, amebeba sijui ndoma. Nikamhug, alafu nikamwambia soma kwa bidii, unasikia? Alafu tukatoka. Hata hatukuwa tumeenda mbali, kameramani akalala, Boncha akalala. I'm like, yo, please, ni Nairobi tu, hatuendi hell. Tumefika Nakuru. Aya, kameramani akaconfirm kama kuku yake iko sawa, akaona iko sawa, akanihug, akaniambia you know what, bye, mimi safari yangu inaishia hapa. Nikahug baby Ramon na nikamwambia kwaherini. Anywho, kabla safari iendelee, tukanotice miguu za gari zinasikia njaa, so tukaingia hapa Rubis Nakuru, angalau miguu zishibe, watu wajisaidie, na pia tukaingia hapa ndani tu grab 1 2 3, angalau watu waume kitu. Haya, shika tuume kabla sa. Yani bado mapassengers mnakataa kukula. Hapo nyuma shika. Hey, anywho, hata mimi ningewajoin kwa hii hunger strike yenyu, lakini nikikumbuka NTSA wamesema lazima madereva wakule kabla waingie kwa barabara, siwezi risk. What a journey. Anywho, sisi tukawasili, nika drop Mr. Charlie Blacks, ndio huyu my man, my man, na ako na gunia Nairobi, anajifanya amekasirika, si akasirikia hiyo gunia imebeba kuku, mandizi, mahindi na kadhalika. Excuse me. Anywho, nikamwambia see you next December, tutaonana tena. Have a blessed new 2026. Bye.
Umewahi beba ukaipiga kama zubu? One, two, three, four, five.
Clan, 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 clan. Akipesi, unaona kitu nimekuwa nikikwambia. Nimekuwa nikikwambia uoshe na uanike vizuri kwa jua. Ona sasa umeua client.
Lazima kwenye kunywa maji.
Client. Client.
Amenyuria.
Client.
Amenyuria, amededi.
Client. Akipesi, nimekuwa nikikwambia hizi vitu uoshe vizuri na uanike kwa jua iue germs. Angalia sasa umeua client.
Ni yangu ama ni yangu?
Ni yako.
Ni yangu.
Ni yako.
Ni yangu.
Ni yako. Ah, Pesi. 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 Ni yako. Ah, ngoja ndio huyu Fanis. Na mbona hajabeba pesa? Pesa yetu amekula. Kwa sababu mbona hana hata kipeti? 50,000 yote anaweza kuwa ameweka wapi? Na niliwaambia mnifanye treasurer. Ndio hiyo sasa pesa imeenda hivyo. Na si ati anafaanga bikers kama mimi ati ameficha huko ndani. Ah.
Awinja yangu ikunyiwi. Si ungoje uone.
Happy New Year.
Si nimewaamini.
Yeah, likewise.
Lakini mimi nakwambia kama kuna kitu bamba na hii chama yetu, ni sisi kuwa na akili. Chama zingine zikinunulia na vitu Disemba, sisi tunakwanga tumejambia January.
Sasa ile watu wamesoda.
Uko excited?
Kabisa.
Tunakubuyia nini TV?
TV.
Umeamua ubuyia Onesmus TV.
Lakini shughuli hata wewe batilika. Wachana na hii mambo ya Onesmus this, Onesmus that. Hii mwaka hata kuwa me self out.
Ah, sitaki maneno mingi Awinja, leo ni siku yangu.
Sawa. Twendeni basi.
Na Zaituni?
Tunangoja mtu anatuwekanga mpaka 5 hours.
Wachana na 5 hours. Kwani hamjaona status ya Zaituni? Zaituni ako Diani.
Hey!
Na mpapa mkani?
Niulize. Agatha, so utachukua gani? Bui ni how much?
Ngoja. Una hii kierere yote yako nayo. Pesa yetu ameweka wapi na tunampeanga cash? Ameibebea wapi?
Awinja, huyu anaweza kuwa anatutafutisha TV hivi na hana pesa yangu.
Amekunywa pesa yako yote sikukuu. Umeona kani?
Si ndio hii? Hii siko sawa.
Ah, hii iko sawa.
Agatha iko aje?
Hebu ni
49995. Unapaki na 5 pop safi.
Iko sawa.
Utachukua hii.
Hata lebo nimependa.
Ah, umesoma lepo.
Eh.
Very nice. Who in churches? Tuko na pesa tunataka kutumia.
By the way, akuja atuoneshe, atuambie specs za hii.
Specs? Kwani TV zilianza kuvaa miwani lini?
Hey, Awinja. Wacha tu akuja kuexplain.
Eh. Wacha tuone atalipa na nini.
Ai, Awinja, si labda atalipa na simu.
Simu gani ilhali ile wakati tulikuwa tunamngojea nikimpigia simu alikuwa mteja amecharge wapi? Wacha uone. Huyu atajifeindisha. Wacha uone akisirai ndo asilipe.
Au, yaani unasema Banis anaweza tuleta hapa kwa counter na TV na akue hana pesa.
Awinja, by the way nimechoka.
Ni mbaya TV mzito.
Pesa ya chama sijakula. Pesa niliweka kwa bank. Mnajijua vizuri sana. Every time mnanitumia pesa ya chama kama treasurer, nikiwaambia mnitumie pesa ya transaction, wa mnakataa. Naenda natumia pesa yangu. Mimi mwenyewe naenda hasara. Ukiwa na hii Equity card, say for example umeenda kufanya shopping kwa supermarket, unalipia everything bila transaction fee. Ni simple na haina delay.
Na si hivyo ndo nimekwambia unashinda ukipishana.
Umeniambia nini? Hakuna kitu umeniambia, umeshinda ukiniambia huyu amekula pesa, amekula pesa.
Na hii Equity card unalipa kila kitu bila pressure. Wewe uko hapo unashinda unapatia Agatha pressure ati nimekula pesa yake ya chama.
Hey!
Agatha, nimekupea pressure. Aki pole. Pressure, pressure, pressure ya 99 1 na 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 na.
Ah.
Ah, TV ya Ones. Ona kashia, hii TV amenunulia bwana yake.
Wesh.
Hey.
Na si amenunulia Onesmus. Kwani uko hauko proud?
Badilika hata masengenyo mwaka mpya.
Ah, nilipieni TV ya
Na sio TV tu, amemnunulia vitu. Hiyo nyumba yeye ndo anakuanga amelipa mzee wake. Just usiambie mtu.
So tulisema kwa hii chama ya mwaka ikianza tunapatiana gifts.
Yeah.
So unaona kila mtu amesha picha yake. Nianze.
Ah, acha nianze.
Ah, okay, acheni nianze please.
Aya,
Sawa, anza.
Okay, sawa.
wazee kwanza.
Mko tayari?
Eh.
Yes.
Niende next.
Hapo sawa. Okay, sawa.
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 Ndio yangu sasa.
Sawa. So ni mimi ne?
Eh.
Yeah!
Mint Crisp.
Orange Crunch.
Real white.
White with cookies. Lock that.
Love it.
Mtosi. Mtosi.
Aha.
Ah, nimemaliza kukupakia kila kitu vile unapenda. Kutoka kwa viatu mpaka zile nguo za siri zako unapenda.
Very nice. Aha. Na pia umeweka zile t-shirt.
Kila kitu iko sawa. So kwa hivyo wewe ukienda safari yako ya ng'ambo ufike salama.
Very nice. Ah, nashukuru.
Na kitu moja usisahau, passport. Najua hiyo ungesahau.
Okay, hey, umenijua. Wacha nichukue. Ah, wacha ni Na kwani umeweka key?
So kwa hivyo wewe basi ukienda pole. Wewe ukienda ufike salama. Mimi hata naona haina haja nikae hapa. Kwa sababu unajua wewe ndo unaniweka kwa hii nyumba.
Eh. Sasa utaenda wapi?
Nitajipea leave kidogo niingie reserve.
Haina shida, sisi takuwa.
Utakuwa nitafunga na mimi nitatoka kesho asubuhi.
Utaacha tu vitu mzuri mzuri.
Twende nikuage.
Haya, asante, asante sana, asante.
Aya, Asante, asante sana. Twende nikikuombeanga hapo kwa stairs.
Hey, Awinja,
Hello boss.
ulinipakia nini hizi?
Ati?
Wewe ulinipakia nguo zako, ulibeba nguo zangu basi.
Hapana, wewe suitcase ulienda nayo ni yako. Hiyo mimi nilienda nayo ni ile ulinipatia kama zawadi.
We, hey.
Uko na nguo zangu? Ai, ache. Hebu ngojea, wacha nikuje, wacha niangalie, wacha nishuke niangalie iko kwa boot, mzigo iko kwa boot. Hai. Hapana mtosi, uko na hakika? Hapana, mimi niliona umetoka na ile. Ona ango, excuse, nisaidie na ile nini hiyo suitcase ya pinge. Hapana, mimi sidhani. Mimi najua ulipepa yako. Acha cha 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 cha. Mtosi. Ni kama makosa imefanyika. Wewe ulienda na briefcase yangu na mimi nikapaki na yako. Sasa tufanye ache haki. Unaenda wapi? South Africa. Haina neno, nakuletea saa hii. Nakuletea wewe, ni dropie pin, weka pin. Ile life ile nisaidie nayo ango, tikiti yangu nitatumia ama nishikie hapa kwanza. Nipatie hiyo.
Nakuja tu sahi. Kitu utafanya mdosi, usisonge kwa hiyo life pin umetuma, sawa sawa? Haya. South Africa. Haya ndio natoka. Wacha nitoke town, wacha nitoke town kwanza, kelele ni mingi. Wacha kusonga, ukisonga unaharibu pin wewe. Sasa angalia nimesimama angani shughuli na sina license, nikishikwa je? Nimekupita. Ngoja. Hapo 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 nakuona, nakuona, usisonge, wacha kusonga. Angalia juu.
Juu wapi?
Ana! Si nimekwambia nafika hapo saa hii. Songa songa nisikuangukie na lance.
Wewe ni wazimu.
Surprise! Show me some love.
Umefika aje hapa?
Ai, si niko na nini iko pale.
Nini?
Niko na ndege yangu inaningoja hapa.
Ndege kutoka wapi?
Wewe usijali, kwani nimetoka wapi? Si nimetoka Kenya. Aki mdosi wewe, unajua lazima tusuluhishe hii mambo. Suitcase moja
Mbona ulipaki nguo zangu kwako na ukaenda na nguo zangu?
Sasa mbona unasirika mdosi?
Ah, umenikasirisha.
Ila hali usisirike, si nimefika nimekuletea nguo zako. Wewe vile ulinipatia hii suitcase kama zawadi. Au kujua zote zinafanana.
Zawadi si nguo zangu, zawadi ni
Lakini mdosi wewe ndio ulichukua na haraka. Usijali, si nimeshafika.
Alafu nilikuwa naenda kununua nguo tafadhali. Sasa
Usinunue, zimeshafika. Kitu tutafanya tukirudi Kenya, kitu ya kwanza tutafanya, tutaenda tutatafuta mtu wa kupaka rangi ule mjibu apake suitcase moja isikuwe same same na ingine. Unaona? Otherwise OMG, sijawahi fikiria kukuja mahali kama hapa na kumejaa wasungu ache. Ona wasungu vile wamejaa kila mahali kila mahali. So tunaenda wapi?
Nilikuwa nimekuja holiday yangu.
Lakini sasa nishafika mdosi na hakuna haja Ah, siwezi kurudi mdosi.
Si urudi venye umekuja?
Nani atakushughulikia? In fact unalala wapi? Twende kwa hiyo nyumba. Unalala wapi? Usiniambie unalala kwa hoteli kwa sababu unajua hawatakushughulikia vile nitakushughulikia. Twende unionyeshe kule unakaa. Twende mdosi. Mimi ukweli nime